Mtazamaji, ukiwa mgeni katika kijiji cha Mutuati, kaunti ya Meru, utashangazwa na idadi kubwa ya watu, haswa wanaume ambao hawana mikono kwa kuwa imekatwa.
Na sababu za hali hii ni tofauti, lakini zote zinahusu zao la miraa linalokuzwa kwa wingi eneo hilo.
Mwanahabari Edward Chwea na taswira hii ambayo ni kawaida kwa wakazi wa Meru, lakini huwashangaza wageni.
Hapa ni kijiji cha Mutuati, eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru. Ni eneo linalofahamika pakubwa kwa ukuzaji wa zao la miraa.
Usaidizi wetu ni miraa tu, hatuna kazi mingine, kwa maana miraa ndio tumetegemea.
Pindi unapofika hapa Mutuati, utaona mambo mawili: wenyeji wanaotembea na panga zilizonolewa na zenye makali, na wengine ambao mikono yao imekatwa. Jua linapochomoza, Joseph Mutia hurauka na kuelekea barabarani kujibanza kwenye kijiwe, akimsubiri mkewe aitafutie familia yao riziki, kwani Mutia ana mkono mmoja tu na hawezi kufanya kazi.
Wakati hiyo mimi nilikuwa mwizi, nikasumbuliwa ni shinda tu, nikakuta ndugu yangu tu kwa shamba ya baba, akaniambia wewe nani alikwambia utunde miraa ya baba? Akaniambia wewe utaenda hospitali leo. Akanikata.
Hatua chache kutoka nyumbani kwa Mutia tunakutana naye Joseph Mwiti ambaye pia ana mkono mmoja.
Mimi nilienda kwa shamba yangu usiku kitu kama saa 4 saa 5 hivi, nikasikia kama kuna mtu ambaye anakanyaga karibu na miraa. Mimi kumulika venye nilimulika na tosi hivi, nilikatwa mkono pamoja na tosi ikaanguka. Hapo hapo nikapiga nduru, wengine wakakuja ndio wakaniokota wakanipeleka hospitali huko Methodist.
Joseph Muriumbi ni mmoja wa wale wanaokiri kuwakata mikono wenzake ambao wanatuhumiwa kuhusika na wizi wa miraa.
Anaweza kukuta wewe umkuta mwizi yako na banga. Sasa mpaka uende na yako. Nimkuta akaniambia tukatane, sasa niseme namna gani? Tunakatana na kaza tukatana. Namna hiyo. Namna hiyo tu. Na wewe siokoa mali yako. Kitu ni yangu. Unaweza kuokoa mali yako wewe. Unaona hiyo? Hiyo kutana kifua kifua kukatana. Hiyo ni kukata. Weka nini utuwekane?
James Mithika ni mkulima wa zao la miraa Mutuati na pia ni muuguzi anayewatibu wale wanaokatwa mikono.
Kuna wale wamekatwa sana na wamekatwa kwa sababu ya mambo yanahusiana sana na miraa. Wale ambao wana majeraha kutokana na miraa about 3-4 average ni lazima.
Hapo mbeleni utakuta hivyo visa vilikuwa vingi, lakini ukiangalia nyakati ambazo tuko siku ya leo utakuta labda ni kisa moja kwa miaka.
Licha ya madai haya, Daniel ambaye ni muuzaji panga ana furaha tele.
Nauza kama panga 15 ama 20. Hata kama wanabeba hiyo panga si ati ya kukatana, hapana, lakini mtu akikosokoza ukiwa na hiyo panga pesa mkata.
Kwa wengi wanaoishi maeneo tofauti nchini, suala hili ni la kushangaza sana, lakini kwa wakazi wa Mutuati ni njia mwafaka ya kukabiliana na utovu wa usalama, hasa visa vya wizi wa miraa.